Hizi ndio vitu alikuwa anakula?
Yeah.
Ah, usikule bro.
Usikule, usikule bro.
Nini unafanya?
Van, Van. Nini Van? Cheki achana hii kitu Van.
We anko.
Uncle.
Anko.
Uncle njoo. Eh, uncle.
Van, nini unasema?
Njoo, njoo uncle.
Van. Vani, Vani.
Van, nini unakula bana? Chikia.
Van.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. It's not a good episode, but tuko hapa. So I'm here for an update. So jana mkiangalia I didn't post, sikupost jana because ilikuwa busy day. Episode niliwekea jana ilikuwa ya juzi. So jana nimekuwa nikishughulika, nimekuwa hapa hivi. Vitu zimefanyika hapa ambayo si vitu vizuri. Mambo yamekuwa mabaya. So I'm here kuwaletea na episode. So mimi nikiangalia hapa hivi niko kwa Van, Uncle Van ako hapa, Ramsey ako hapa. Na some of you mnaweza shindwa like Liam anafanya nini hapa. You will know why Liam ako hapa because kiacha Liam na Ramsey hawakuwa in a good situation. Walikuwa wamepigana na walikuwa not in good terms, but mtajua ukweli. So me the main kitu imenileta hapa ni about our brother Van hapa. For now Van hawezi akatazama, haoni, like ni kama amekuwa blind. Alafu there's something tumempata nayo hapa, alikuwa anakula. Ningetaka like muonyeshwe. My camera person, kama kawaida nyuma ya kamera niko na Rippy Paul. So Rippy Paul ndo ana make sure kwamba everything atokea poa. So Ray, kama na hiyo kitu hapo onyeshe fans before we can explain to them what's happening. Now we zoom. Kama unaweza zoom, zoom. Mko hii kitu sijui ni so mimi naiguza juu pia nyinyi nimeona mkiguza. But naogopa. So mkiangalia guys, that's a skull. Na vile nimeambiwa ni skull. So mimi sijajua kweli kama skull ya fisi ama si skull ya fisi, but that's why I'm here. I'm here for one reason. Our brother Van sahi hawezi akatazama na it's something yenye si mzuri, like it's so sad. Uncle, mambo vipi?
Nzuri. Sijui nitasema niko vizuri ama niko sawa, lakini
Na for now kama uko vizuri, kama uko afya yako iko poa, uko vizuri, yeah.
afya yangu iko sawa. Nashukuru Mungu tuko uhai. Lakini kama vile umekuja leo, kama unaona Van hapa bado hali yake inaendelea kuwa mbaya zaidi. Mwanzo leo unaona hawezi kutazama. Na pia anaumwa sana, anaumwa sana na mi yani mi niko na stress sana, yani nimeumia sana, naumia sana nikiona Van hapa akiwa hivyo. So Levyne, tafadhali tumejaribu kuongea na Betty, Betty hasikii, na mi naomba tu, naomba Mungu atatusaidia, na mi najua siku moja Van atarudi katika ile hali yake ya kawaida.
So unajua ni juzi ambapo our brother hapa hivi ametoka kuombewa, na guys I updated you, na juzi ndio ametoka kuombewa na akakuwa poa. So mi leo nimepigiwa simu asubuhi nikaambiwa, Levyne, siku nzuri, Van amepatikana akikula kitu fulani hapa ameshikilia kwa mkono, na aliyenipigia ni Ramsey. So sijapoteza wakati, nimefika hapa. Hata mkiangalia hapa hivi tumekuja like huko na giza kabisa, tumebeba our lights. Unaweza onyesha camera person? Na tumekuja na lights hapo. Hizo ni lights maybe tu tubebe so that you can come with them. Watu tutembee na hizi vitu, but sasa ilibidi tu nikuje nazo so that we need sufficient light so that you can do this. So saa hii mimi nimekuja, saa hii ni saa 12 na ni saa 12 asubuhi. So ndo nimefika hapa. So guys, mimi naendelea kuambia uchawi is real, ushetani is real. Na our brother here bado anaendelea kutemptiwa. Liam, mambo vipi?
Yes. Poa sana bro. Yep.
Nimeshangaa kupata hapa pia. Umelala huku ama umekuja huku saa hii?
Ni kuhusu story ya Van mazee, unajua Van ni ndugu yangu, unajua. Kando tu na ile tu nini, yaani tu ile urafiki, unajua. Yep. So nimeamua hivi nije nikiongea na Ramsey pia. Yeah.
So ulikuja jana ama umekuja saa hii?
Nimekuja jana tukaongea na Ramsey, tukashinda pamoja. Yep.
So umelala huko.
Yeah.
So guys, this Liam hawako in good terms, but kama nikiona umerudi pamoja na unaongea vizuri, it's a thing yenye inanibamba na feel poa. Mwanzo mimi nikiona watu wakiseparate, this guy and Ramsey were best friends. Were best friends. So ni kama amesikia like mimi nitapata Ramsey aongee. Juu mimi vile nimekuja hapa ameniambia kwamba alisikia our brother here aendelee poa, ikabidi amekuja aje kumuona. Mwanzo pia alikuwa rafiki yake. So I want to give this chance to Ramsey. Aongee kidogo, then uncle pia aongee kidogo. So guys, msitoke, kaa hapa hadi mwisho. Tazama, give out your comments na everything itakuwa poa. Ramsey, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Kwa poa labda.
So mimi ningetaka like unieleze like imehappen aje our brother akakuwa hivi? Cause jana nikiongea na wewe ilikuwa about saa 3, yeah, uliniambia kwamba Van anaendelea poa. So mimi nataka uniambie like what's happening. Yeah.
Okay. Guys, mko aje? Hope mko fiti. Pia mimi kivyangu ama niseme yani wenye niko mimi mwenyewe niko salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Isipokuwa tu yani kwa familia maybe ndio tunaweza sema tuko tuna changamoto na hatuko salama vile, lakini afya yetu ama afya yangu kibinafsi juu mimi mwenyewe najua niko salama. Okay, jana nili receive a call kutoka, okay, mi napenda nieleze story mwanzo mpaka mwisho, venye ilikuwa na venye ilianza na venye inaishia. So jana nilipata call kutoka kwa Liam. Liam akanicall akaniuliza niko wapi. Nikamwambia hiyo time nilikuwa side za wapi huku, hata nimesahau, huku side za Umoja huko Outer Ring huko hivyo. Yeah. So nikamwambia niko huko Outer, kuna stuff nimekuja kuchukua lakini narudi kwa nyumba in a few. Akaniambia sawa, ukifika kwa nyumba nataka nikuone. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Liam akakuja. Ango alikuwa hiyo time. Ango nikaeleza Ango kila kitu yenye ilitokea juu pia yeye alikuwa anajua, lakini hakuanga anajua hizo story zote about nani kuchukua aliyekuwa wife wangu Michelle. So mimi kama mimi ni binadamu pia nikapatia nani chance juu ni mwanaume na amenitafuta, nikampatia chance ya kufanya nini? Ya kujieleza. Alivyoeleza kila kitu na stories zimemtokea pia akiwa na Michelle, ambapo mimi sitaongea, maana nikiongea maybe naweza kuwa naongezea chumvi ndani na sitaki hivyo, afadhali mwenyewe ataeleza ikifika wakati yeye kueleza. So hapo ndio tulikuja tukaelewana na yeye na tukasema sawa basi, sisi ni wanaume na tumetoka far na vitu tumefanya na yeye ni mingi sana, tuwezi vunja urafiki yetu juu ya mwanamke. Tukaagree hivyo. So Liam alipotaka kwenda, Ango alikuwa ametoka hiyo time, Ango alikuja akatoka, nikabaki hapa na Liam. Liam alipotaka kwenda, but mimi kitu ikaniambia tu hapana, Liam asiende, mwambie tu mkae hapa, hata kama itawezekana afanye nini, aende kesho. Juu jana hata sikuwa na kitu yoyote naweza fanya hapa na hapa na hapa, unaona. So nikakaa hapa na Liam, tukatoka. Actually Ango ndiye alinipigia akaniambia eti kuna vitu fulani zilikuwa amezilipia kwa duka huko hivyo mbele pale, kuna mahali penye tunakuanga na duka pale tunanunuanga vitu. So alikuwa amelipia hapo vitu, so ilikuwa inafaa niende nichukue tutengeneze food yenye nani pia angekula, juu siku hizi unajua amekuwa tu fiti. Sasa tukaenda na Liam tukaacha nani hapa hivi. Hiyo sasa ni kitu around saa 2 usiku. Ilikuwa kitu around saa 2 usiku ndio time tukiwa tunapiga story huko mbele, ndio hata huyu nani aliniuliza, Liam akaniuliza about Levyne. Nikamwambia Levyne ako, hata ni tumekuwa na yeye kwa story zake na nani hivyo na hivyo na hivyo.
Sasa Liam kuniambia hivyo ndio mimi nikachukua fursa ya kupigia Levyne. Tukaongea na Levyne tu yani kivenye maybe tunaweza tuongea ni kama na brother yako, lakini akaingizia stories za Van, akaniuliza vile Van anaendelea. Nikamwambia Van ako fiti, hadi akaniambia nimpe simu akamgotea. So ikawa hivyo, mimi tulitengeneza chakula sisi wote tukakula, tukalala. Lakini sasa mambo imekuja ikageuka, ikawa venye sikuwa natarajia, ikawa venye sikuwa najua ama sikuwa nasema itaweza tena tokea ikuwe hivyo. Maana imekuwa siku zenye zimepita kama 4 3 hivyo, imekuwa siku yangu ya furaha kabisa, but usiku wa kuamkia leo ndio imegeuka siku tena ya karaha kwangu. Maana saa 6 kama sijakosea, nikiangalia simu yangu masaa yenye nilipigia Levyne, masaa nilipigia Levyne imekuwa around saa 6:46 kama sijakosea. Saa 6:46 ndio masaa nilipigia Levyne. Maana hapo ndio Van anakaanga tu kwa room, na tukiwa huko sitting kuna movie fulani tulikuwa tunaendeleza kuwatch hapo hivyo. Ndio tulisikia huyu msee huku ndani ni kama like sijui umaisikia mabati ama ni sahani za mabati. Hizo ni sauti zenye tulikuwa tunasikia. Liam anaweza sema ukweli yako hapa, zilikuwa zinapigika huku ndani. Kauliza Liam, kwani hii nyumba kwani iko na panya huko kwa kitchen, vitu zinaanguka anguka aje? Hizo zinakaa vitu zinaanguka ni kama hizo ni zenye hufunika sufuria nini. Liam akaniambia, mmefuga panya mpaka imekuwa kubwa hivyo. Ai, sasa tukikaa kaa hivyo hizi sauti zikaendelea kuzidi. So mimi nikasema acha niende niangalie. Kwenda huko kitchen nikapata kila kitu iko tu sawa. Kuingia huku bedroom ndio niliita Liam, nikaita na uncle. Maana mimi niliingia hivi nikapata huyu msee alikuwa amekalia hapo mbele na ameshika hiyo sijui ni hiyo scale sijui. Mimi nikiangalia na hiyo nikiwa mfupa, but nilimpata akikula. So ndio niliita uncle na nikaita Liam wakakuja. So wenye walikuja hata mi sikuwa na nguvu, nilikosa nguvu. Uncle naye alibaki ni kama like anacheka, ni kama like analia, sikuwa namuelewa. Mtu alipata hapo nguvu kabisa, ama ni sasa mtu alikuwa na nguvu hapo at least alikuwa Liam. Liam ndiye aliweza kuchukua hiyo kitu na akaitupanisha huko kando. Then tukaanza kuongelesha Van, but vitu anatuongelesha
Na hiyo kitu iliingiaje kwa nyumba?
mimi hapo ndio sielewi, unaona? Juu mambo ilikuwa tunauliza Van, vitu yenye anatujibu, anasema eti ambia huyu mtu mwenye amelala karibu na mimi hata asonge, haoni kama tuko mochari moja na tunafinyana, tumewekwa kwa drawer moja. So mi like sasa nikaanza kuona kama yani sikuwa namuelewa, sikuwa namuelewa kabisa. So mi kwanza sikujua kama Van hiyo time maybe huyu msee haoni. Sikujua kama huyu msee haoni. Sasa uncle ndiye aliniambia fanya aje, hebu nipe maji sijui ya chumvi nimpatie Van akunywe. Hiyo time yenye uncle alimpatia glass, aka expect maybe nani ndiye ataleta mkono achukue, lakini akimpea maji Van naye hata akili yake haiko hapo. So uncle kumpatia hii maji kwa glass, ndio huyu msee aliachilia hiyo glass na ikavunjika. Uncle akiwa tu hapo hivyo. So msee like tukijaribu kumwamsha sasa tunamwambia arudi hivyo alale kwa bed. Hapo ndio tukuja tukagundua like huyu msee ni kama haoni kabisa. So mimi nilishinda kitu ya kufanya kabisa. Hapo ndio nilichukua simu na nikapigia Levyne.
Tukaongea na Levyne, Levyne akasema acha afanye nini, atakuja kesho. Levyne akandirect nipigie ule pastor wa Mombasa. Pastor wa Mombasa tukaongea naye, lakini akaniambia kitu eti alielekeza ango kila kitu. Sijui eti ango nikuuliza eti alikuambia vitu za wenyewe zirudishwe, unaona? Na ni kama pia mlikuwa mmepewa siku za vitu za wenyewe kurudishwa, unaona? Na ni kama pia mlipitisha. So hiyo ndio kitu yenye pastor aliniambia eti aliomba na si tu aombe Ivan, na ticho kitu kikifanyika amejua kishafanyika. But kitu yenye alikuwa amesema ni eti vitu za wenyewe zirudishwe. Alisema nilisema vitu za wenyewe zirudishwe ndio kijana afanye nini?
Leo ni siku gani?
Akae huru.
Leo ni siku gani?
Leo
Tarehe.
ni date, sijui date 14 ama 15, 14.
Si nilisikia mliniambia ilikuwa inafaa ikuwe date 16.
Sasa mimi hapo ndio,
Juu yeye alisema, juu mlisema kwamba pastor aliwaambia by date 16 vitu zirudishwe na plus maji ambayo aliwapatia na vitambaa niweze kutumia.
yeah.
Kutoka jana mmoja kumwekea maji na vitambaa hizo sijui nini vitambaa.
Sasa unaona like,
So unajua sasa unashindwa kuelewa.
so mimi kwa kusema yani usaidi yangu mimi hivyo ndio naweza eleza kulingana kitu niliambiwa. Unajua siwezi kuja hapa niongezee chumvi wala sukari, naongea ile kitu ambacho niliambiwa ama kile kitu ambacho nilishuhudia, unaona? So hivi ndio hii story ilitokea. Saizi msendo hii hapa hivi nikaa chizi, nikaa nini. Unaweza mwangalia hivi unafikiria anaona, lakini mse haoni kabisa. Haoni. Haoni. So mimi nilikuwa naona kama shida zimeisha, nikijua hizo pesa ndio zimebaki zirudishwe, kazini yangu akuwe huru, lakini si venye nilifikiria. Si venye nilifikiria. So hata kama tunamuona akiwa hai, but ikifika point mwanaume mzima na pia si mtu mwenye anategemea mwanaume kama mimi mama yangu ama mwanaume huko nje, imefika point mpaka sasa saizi haoni, pia inakuwa sasa mzigo mwingine mkubwa sana. Saizi haezi akakula, ni kama tena nimerudi wapi? Jela tu. Iko mimi nipike nimlishe. Saizi hajui hata mkono hata venye anaweza chukua chakula aweke kwa mdomo. Afadhali zile siku zenye alikuwa anaona lakini anapitia ile ugumu alikuwa anapitia, tisa alikuwa anakula. Sitaki tu nieleze mingi tu, yani like ionekane kama na wabo, lakini ni ukweli na try tu kuambia.
It's okay, it's okay, it's okay. So guys, mshinde tumeona like nimemwambia tu that aeleze so that the viewers wenye mnaangalia mtajua what's happening na mtaelewa what's happening. So nataka niende kwa Van niongee na yeye juu nimeongea na yeye kidogo sahi. So pia nyinyi waongeleshe tusikie like yeye kutoka kwake anasema what happened. Juu mimi nimeongea na yeye akanieleza. But ingekuwa ni poa pia nyinyi muweze kusikia chenye Van anasema. So acha nisonga hapa